Vijana ambao wanajishughulisha na shughuli za kutengeneza bidhaa mbalimbali hapa. Niko na mmoja kati ya vijana ambaye anajishughulisha na shughuli hapa. Habari yako kaka?
Salama salama.
Zungumzia kuhusiana na eneo hili, ni kwa kiasi gani limetoa fursa kwenu kama vijana kujiajiri hapa?
Katika eneo letu hili hapa bwana, tumetoa fursa kwa kujiajiri sisi wenyewe. Tapokuwa natakiwa labda msaada kwa viongozi ili watuwezeshe ili tupate msingi wa kutosha, kwa sababu hapa tunaishi tu mazingira ya mtaji wenyewe unakuwa mdogo, naona. Alafu cha pili tunahamasisha vijana wenzetu wafike hapa kama kujifunza kutengeneza majiko, naona, na biashara zetu ndo kama hivyo, nagonga siku kama majiko 30, 40, naona. Nachotakiwa sisi hapa kikubwa tupatiwe msingi, tende ya kazi tunavyo vichache sana.
Tukiangazia kwa upande wa bidhaa ambazo umetengeneza hapa, wewe binafsi ujuzi huu umejifunzia hapa hapa ama ulikuwa nao?
Huu ujuzi bwana nimejifunzia hapa hapa, lakini nimejifunzia Dar es Salaam, nikaja hapa kujifunzia hapa. Nilikuwa naujua ufundi tu kutoka muda mrefu, toka mwaka 82. Kaja tukaungana na wenzangu, sasa niliwakuta tu wako hapa, kaja kuungana nao biashara zetu, kaambia bwana wewe sogea hapa tufanye kazi wote, tukawa tunaendelea kupiga kazi hapa.
Tukizungumzia katika maeneo kama haya, ni kwa kiasi gani basi amekuwa akitoa fursa kwa vijana kuwasaidia kujikwamua kiuchumi?
Natoa fursa kwa vijana wenzetu, yani ina maana kuwakwamua wale wa labda vijana wa mitaani wanayejihusisha labda na madawa ya kulevya au kuvuta uvujaji wa bangi, tulikuwa tunahitaji na wenyewe kidogo wafike, waje wajiangalie eneo letu tunapofanyia kazi hapa na tujiunge wote pamoja.
Na mtazamaji, ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya shughuli hapa. Niko naendelea kuzungumza hapa na baadhi ya vijana wengine. Niko na kaka mwingine hapa. Kaka, habari?
Salama kwema.
Shaka naona unajishughulisha na shughuli hapa ya kutengeneza, unatengeneza nini hapa?
Hapa tunatengeneza majiko, yani bidhaa mbalimbali, majiko, makalae, maovena, yani vitu mbalimbali ambavyo wanavyotumia ambao wanaopika, yani masuala ya machips, mgahawa makubwa makubwa.
Eneo hili limetoa pia fursa kwenu kama vijana kupata fursa.
Umesema?
Eneo hili limewasaidia pia nini kupata fursa?
Eneo hili linatusaidia, tunalinda familia zetu mpaka tuna wengine tunalipa vyumba, ndio mahitaji ambayo yani mahitaji yetu tunakizi kupitia ofisi kama hii.
Pengine mtazamaji anataka kufahamu ni kwa kiasi gani wewe ulijifunza hapa mpaka sasa hivi umeweza kutengeneza majiko. Ulianzaje anzaje hasa?
Mimi nilianza yani kutokana na nimefikia hatua nimemaliza shule, lakini mafanikio ya shuleni yakawa sio mazuri, basi kabidi nifanye kufanya kusema nifanye nitafute mimi mwenyewe ujuzi wangu mwenyewe ambao ninaujua mwenyewe kwenye kichwa changu, ndio nikabidi niweze kujishirikisha na kuanza kutengeneza majiko.
Tunazungumzia kuhusiana na eneo hili hapa. Ni kwa kiasi gani basi limekusaidia wewe kupata fursa ya kujikwamua kiuchumi?
Ya, inatusaidia kwa kweli, tunasomesha watoto kupitia hii kazi, tunaishi na familia, wazazi wetu.
Wewe binafsi ulianzaje anzaje hapa kuja na mpaka sasa hivi ni kwa kiasi gani umeweza kunufaika hapa?
Mimi binafsi nilikuwa najifunza, nilikuja kwanza kujifunza, nikajua kazi, ndo kama hivyo.
Vijana wako mtaani, unadhani wanakwama wapi?
Sijazani kwa wenyewe ni uvivu. Ni uvivu. Hawapendi kujishughulisha kazi ngumu.
Sawa. Tukizungumzia kwa upande wa fursa kwa vijana, unadhani serikali ikaanzisha eneo kama hili itakuwa na fursa gani?
Ya, tunaweza tukafanya kazi.
Tukizungumzia kuhusu nini wito wako, ni changamoto gani ambazo mnakabiliana nazo hapa?
Changamoto zetu ni nyingi sana. Kikubwa hatuna mabanda kufanyia kazi. Mvua ikinyesha tunakaa. Ndio hivyo yani. Naomba serikali tusaidie kwa hilo. Watujengee mabanda, hata kama kulipa tutalipa. Kikubwa tupate sehemu nzuri ya kuweza kufanya kazi.
Na eneo hili hasa historia yake kuwepo hapa ni eneo ambalo la serikali ama lilikuwa la mtu binafsi?
Hapana, eneo la serikali, pesa ya serikali.
Asante sana. Tulisha na nini hapa?
Ufundi wa majiko aina zote, majiko aina zote ya udongo, ya kawaida, ya oven, yani tunahusiana majiko ya design yoyote yale.
Tunazungumzia kuhusiana na eneo hili hapa. Wewe uliwezaje kufika hapa na mpaka sasa hivi tunaona unatengeneza majiko? Je, ujuzi huu ulikuwa nao ama umeupatia hapa hapa?
Kufika hapa mafundi, connection ya mafundi tupo wengi, wengi tumezagaa mtaani, wengine wapo vicholoni.
Ila kuna mafundi ambao unakuta wako site, kama kwa mfano barabarani hapa mjini, inakuwa inasaidia unapokuwa na fundi mwenzio anakuambia bana, bwana mdogo njoo ufanye kazi hapa. Mimi hapa nilikuja kama fundi tu, nileta, nilikuwa na kakaangu alinileta bwana, kwa sababu sehemu ambayo nilikuwa nafanyia kazi ilikuwa ni vichochoroni, umeona? Kwa hiyo kupata fursa ilikuwa ni ngumu sana, hata wateja kuwapata ilikuwa ni ngumu sana. Ila manufaa ya hapa, unatengeneza jiko, watu wanakuja nunua hapa hapa, wengine majiko yanakuwa mabovu, wanakuja watengeneza hapa hapa, umeona? Tunafanya kazi, tunapata riziki hivyo hivyo, Mungu anasaidia. Ndio hivyo.
Vipi kwa upande wa ujuzi pia?
Kwa upande wa ujuzi, upande wa ujuzi kwenyewe hapa mafundi majiko huwa sisi ni vijana wote tunatafuta maisha, umeona? Anapotaka mtu kuja kufundishwa majiko, anakuja tu, umeona? Anakuja tunamfundisha, akimaliza kufundishwa anaenda fanya kazi yake, atapata hela. Huu ujuzi tuna sisi wenyewe tumepewa, sio kwamba tumeingia shuleni tukasoma chuo, hapana. Mimi najua na kitu kichwani na kijana mwenzangu na uwezo wa kumsaidia akakifanya hicho kitu akakiweza, na yeye anamsaidia anafanya kitu anapokiweza kitamsaidia naye katika maisha yake. Kwa hiyo vijana ambao hawana kazi wanaozuula mtaani mtaani pasipokuwa na manufaa yoyote, waje wafanye kazi. Hii kazi sio kwamba usome sijui chuo, sio kwamba utadaiwa basi pa utoe hela. Hapana, waje tujiunge, tufanye kazi tupate hela. Ndio hivyo.
Sawa. Wito wako kwa serikali. Serikali pengine ikianzisha eneo kwa ajili ya kuwasaidia vijana kama hili, hii itakuwa na manufaa gani?
Itakuwa limetusaidia sana, itakuwa imetusaidia sana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ya kitu kimoja. Unajua mafundi wengi tumezagaa. Wengi tunakaa kwenye masaiti ambayo hayaeleweki. Leo utakuta tupo hapa, leo utakuta tupo hapa, umeona? Hichi kijiwe unachokiona hapa barabarani ni kikubwa, tupo mafundi wengi hapa, tunafanyia kazi hapa hapa. Kuna wengine mtaani hawana nafasi ya kufanya kitu, ila serikali ikitupa eneo kubwa ambayo tutakuwa tumejitawala sisi wenyewe kama wenyewe, tukiwa mafundi kwa umoja tukafanya kazi inakuwa ni vizuri, umeona? Kwa hiyo ni kutuboreshea tu mazingira mazuri, serikali tunaiomba na tupate kuwezeshwa. Mjua mitaji, vijana mitaji ndio inatusumbua sana. Tukiwezeshwa hata mkopo fulani hivi, tukaanza si kufanya mtaji, maisha yakaendelea, tutaishukuru kwa kiasi kikubwa serikali. Ndio.
Okay, sawa. Shukran sana.
Basi asante, karibuni tena.
Asante sana. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba niko hapa katika eneo hili ambalo mafundi wanaendelea na shughuli zao. Kama unavyoweza kuona mafundi wakiendelea na shughuli zao hapa katika eneo hili lililopo Majengo jijini Dodoma. Kubwa zaidi ni kuangazia ni kwa kiasi gani basi eneo hili limeweza kuwa na fursa ya kuwasaidia vijana kujikwamua kiuchumi. Naam, na hapa nakutana na mmoja kati ya vijana pia, nitakwenda kuzungumza naye. Habari yako?
Salama mkuu.
Tunazungumzia kuhusiana na eneo hili limewasaidia vipi ninyi kujikwamua kiuchumi?
Eneo hili hapa linatusaidia, ni fursa nzuri ambayo na washauri hata vijana wenzangu kama mimi tufanye kazi hii hapa safi tu kuliko kukaa kwenye makundi ambayo hayaeleweki. Tunajiajiri kama hivi, yani kujiajiri.
Ni kwa kiasi gani imekuwa likiwasaidia? Inawapa mbinu za kufanya shughuli hizi ama wewe unakuja na ujuzi wako hapa unaendelea?
Ujuzi kama una ujuzi unakuja nao, unaweza ndio mafundi yako hapa hapa, unaweza ukapata ujuzi hapa hapa.
Ili uje hapa unatakiwa hasa uwe na kigezo gani hasa?
Ni kufuata vigezo tu, yani ukija hapa utakutana na wakuu wenyewe, watakuelekeza moja mbili tatu.
Wewe mpaka sasa hivi umeweza kunufaika vipi?
Mpaka sasa hivi imenufaisha tu kwa vitu vingi.
Sawa, sasa kuna nini wito wako kwa serikali sasa kuhakikisha basi inaendelea kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kuwasaidia basi vijana waweze kujikwamua kiuchumi?
Serikali inatakiwa ituangalie sana kutokana na fursa hii, fursa kama hizi hapa ni za tunajiajiri sio wenyewe na wenyewe tuangaliane tupata baadhi ya eneo, yani eneo tunaona kama hivi mafundi wengi sana. Hadi sehemu inakuwa ni ndogo, kwa hiyo tunabidi tupate hata sehemu ili vijana ndio tujiajiri yani.
Nzuri, habari yako?
Salama. Pia ni mmoja kati ya wafanyakazi wa hapa.
Mimi kama mwenyekiti wa kiwanda hichi.
Tuzungumzie kuhusiana na eneo hili hasa, chimbuko lake ni lipi
Chimbuko lake lilikuwa ni la watu wachache sana ambayo walishakuwa hawapo tena, wengine katika dunia hii wako mbele za haki.
na malengo yake hasa, malengo ya kuanzishwa kwa eneo hili ilikuwa ni yapi?
Lengo hili ni la wajasiriamali, walikuwa lengo kamili ni kujifunza kazi tu vijana, ili waweze kujipata kujiajiri wenyewe.
Na nadhani mmefanikiwa pia kwa kiasi kikubwa kuwasaidia vijana wengi hapa.
Vijana wengi sana ambaye sasa hivi tumeshawafundisha kazi hapa na wametambua, wengine wameshaondoka hapa, wako katika sehemu tofauti tofauti.
Sawa. Tukizungumzia kwa upande wa changamoto ambazo ziko hapa, ni changamoto gani?
Changamoto tunazo nyingi sana. Changamoto ya kwanza kwamba mpaka sasa hivi hapa tuko kwenye eneo la serikali, hatujatengewa eneo rasmi kamili. Pia bado changamoto za upatikanaji wa malighafi zetu bado unatusumbua sana, kwa sababu sasa hivi hapa mabati Dodoma imekuwa ni ghali kiasi kikubwa. Unaona eh? Hata vijana wengine wengi tunashindwa kuwaita hapa kuja kuwaajiri, kuja kujifunza kazi hizi kutokana na changamoto za malighafi zenyewe zimeshakuwa za mali adimu. Na tunatamani sana tungekuwa tuna mkondo wote labda wa serikali kutusaidia ili tuweze kupata malighafi tuwafundishe vijana wengi ambaye wanahitaji kufanya shughuli hizi.
Sisi tumeona ni fursa hapa kwa eneo hili. Pengine kijana akitaka kufika hapa ni mbinu gani ambazo anatakiwa au ni vigezo gani ambavyo anatakiwa awe navyo?
Vigezo kwanza kumtambua, je, ni Mtanzania halisi? Ana mdhamini ambaye anayeweza kuja kumdhamini kufika kwenye kiwanda hichi, na akiwa totally hana akili mbaya, ni mwenye akili timamu, basi tunakubali tu.
Tunaweza tukasema kwamba maeneo kama haya yana mchango mkubwa pia kwa vijana. Maeneo mengine pia serikali ina wajibu wa kuongeza maeneo kama haya.
Tena ina wajibu mkubwa sana, kwa sababu kuna vijana wengi sana ambaye wako moto sana na kutaka kujua vitu vya sampuli hii, lakini nafasi wanazikosa. SIDO kama SIDO. SIDO sasa hivi imebakia jina tu, lakini inafundisha vitu vingine tofauti na ujasiriamali kama huu. Na kuna vitu vingine pale wanapelekewa wanashindwa, lakini wanaleta hapa kwetu vijana waliojifundisha hapa hapa na wanaweza kuvitengeneza.
Mwenyekiti, kwa kumalizia, wito wako kwa vijana, vijana bado si wengi ambao wanajiingiza katika shughuli mbalimbali. Nini wito wako kuwasaidia vijana, kuwashauri vijana waweze kujiingiza katika fursa kama hizi hapa?
Tunatoa wito wapunguze uvivu tu ili waweze kujitokeza sehemu kama hizi ili waweze kujiendeleza, na tutawafundisha na waweze kujiendeleza, wajiajiri wenyewe. Kwa hiyo wasikae mtaani huko tu kutaka kutafuta tafuta mbinu za uharibifu nini, pia vile vile bado hazisaidii. Lingine la nyongeza kwamba tungeomba labda kama inawezekana, kama serikali yetu ya Mama Samia Suluhu inatusikia na sisi kilio chetu, ingejaribu hata kutupa mkopo, isitupe pesa taslimu, hata kama ingetupa vyombo vya kufanyia kazi tungeweza kufaidi sana, kwa sababu hapa bado tunatumia nyenzo za kizamani ambazo sasa hivi tuna manyundo tu haya nini, lakini kuna vyombo vingi sana vya kazi sasa hivi ambavyo vijana wanaweza wakaja sehemu kama hiyo wakavikuta vyombo vile vikawasaidia sana kujifunza kwa njia ya urahisi.
Asante sana mwenyekiti.
Asante sana, karibuni sana.
Naam, ni mwenyekiti wa eneo hili ambaye tumezungumza naye hapa. Kubwa zaidi ni kufahamu kwa kiasi gani basi eneo hili limeweza kutoa fursa kwa vijana, lakini vijana ni kwa kiasi gani basi wameweza kunufaika hapa. Tumeangazia pia changamoto ambazo ziko hapa katika eneo hili. Tumemsikia hapo mwenyekiti pia akieleza kwamba ni vyema serikali ikaendelea kuboresha mazingira kama vitendea kazi vya kisasa, lakini pia maeneo na swala la mikopo pia tumesikia akizungumza hapo. Vijana nao tumewasikia hapo mtazamaji wakizungumza mengi. Swala la mikopo nalo limezungumzwa kwa wingi, changamoto za hapa. Hivyo basi we kijana ambaye unanitazama hivi sasa, ni wakati wa kuhakikisha basi unawajibika kama hapa baadhi ya vijana ambao tumezungumza nao walivyoeleza namna ambavyo wameweza kunufaika na uwepo wa eneo hili. Tulikuwa hapa kumulika fursa, lakini changamoto ambazo zipo hapa. Mimi ndivyo ambavyo nahitimisha kipengele hiki cha Mulika. Nilikuwa hapa katika eneo hili la Majengo kumulika fursa, changamoto ambazo zinawakabili vijana ambao wanajishughulisha na shughuli ya kutengeneza majiko na vifaa vingine ambavyo hutumia mabati ama vyuma chakavu kwa ajili ya kutengeneza vifaa vipya. Na mtazamaji, mimi ndivyo ambavyo nahitimisha kipengele hiki cha Mulika. Nikwambie tu ulikuwa nami Tadei Tesha, lakini nyuma ya kamera ulikuwa naye Martha Mgaya ambaye alikuwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha basi unaweza kuona vyema kile ambacho kinaendelea hapa katika eneo hili. Hadi wakati mwingine, nikwambie tuendelea kutazama Dodoma.